Bwana, niko hapa leo, usinipite Bwana, nitakabali sadaka yangu, nitakabali dhabihu yangu leo. Oh, Yesu, Yesu Bwana, mwambie Bwana Yesu, niko hapa, nisikie leo, nisikie leo, nisikie leo Bwana, nitakabali sadaka yangu na dhabihu yangu mbele zako siku ya leo. Ninayo matoleo, nimebeba matoleo kwako, nimebeba zawadi kwako, nimebeba heshima mbele zako Bwana. Dhabihu ya mwili wangu unastahili wewe. Oh Lord, nimeamua, nimekusudia, nimeweka lengo na nia thabiti kukuabudu, kukutumikia. Nimemaanisha. Paza sauti yako mbele za Mungu kama unaelewa nini umefuata nyumbani mwa Bwana. Ungemwomba yeye aliye na majibu na mahitaji yako. Ungemwangalia yeye, ungemwambia yeye. Ndiyo maana uso wangu ninakutazama Bwana. Ungemtazama yeye aliye na hatima ya maisha yako, ukimaanisha nafsini mwako hakuna yeyote aliye na hatima ya maisha yako isipokuwa Mwokozi Mungu wetu mkuu. Asubuhi ya leo nimebeba dhabihu ya mwili huu mbele zako, ndani yake nimebeba sifa, dhabihu za sifa kutoka vinywani mwangu, shukurani kwako, matukuzo mbalimbali kwako, tafakari ya moyo wangu kwako. Wala Jesus, nia thabiti kwako, umakini na nikimaanisha kwako. Hii ni sadaka ya umakini katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, oh Lord Jesus, Mungu utendaye miujiza mikubwa. Naweka umakini mkubwa kwako Bwana katika utume huu mkubwa. Wewe unatawala na kumiliki, unazo nguvu na heshima. Katika umakini mkubwa niko hapa tena katika jina la Yesu, nikutolee dhabihu, nikufanyie ibada na utumishi mbalimbali katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Unaye furaha, mshangilie Bwana Mungu mkuu. Mshangilie yeye akuponyaye, mshangilie yeye akuinuaye, yeye aliyekupa uhai, yeye akutunzaye, yeye akubarikie, yeye aliyelipa gharama kwa ajili yako, yeye aliyekufa kwa ajili yetu, aliyepigwa kwa ajili yetu, kwa kupigwa kwake tumepona. Mshangilie ambaye kwa yeye umepona. Mshangilie ambaye kwa yeye umepona. Watu wote mshangilie ambaye kwa yeye umepona. Haleluya, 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 haleluya. Bwana akubarikie. Kumbukumbu 12:11. Kwa haraka Biblia yako, Kumbukumbu 12:11. Bwana akubariki sana. Kwa haraka sana, ni saa ya kumtolea Mungu Mwenyezi. Ni saa ya utoaji wetu mbele za Bwana. Saa ya kubarikiwa mno. Saa ya kuinuliwa sana. Tutajifunza kwa haraka haraka sana tunapokwenda kumtolea Mungu. Mambo haya ni vyema yaeleweke katika kadiri miaka inavyozidi kwenda sasa hivi, watu wanapoteza ile tension nzuri inayowapasa wao kuwa. Miaka inavyozidi kwenda, siku inavyozidi kwenda, mambo yanaharibika sana. Kumbukumbu 12:11. Kwa herufi kubwa letee pale. Kumbukumbu ya Torati 12 sura 11. Kimbia kwa haraka hapo tafadhali. Kadiri miaka inavyozidi kwenda, mambo huharibika. Kwa hiyo na mambo yanazidi kuharibika, na ndivyo watu wanazidi kumchukiza Mungu. Na kama wanazidi kumchukiza Mungu, basi kadiri miaka inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo hasira ya Mungu pia inazidi kuongezeka kwa binadamu duniani. Nanielewa vizuri? Mmekaa kimya. Naelewa vizuri nilichokisema? Okay, good. Okay, narudia tena maneno haya kabla hatujasoma mstari hapo. Sentensi muhimu sana hizi. Kadiri masiku yanavyozidi kwenda na maisha yanazidi kuongezeka, si ndivyo? Au hamjasoma? Mnajua siku za mwisho maasi yataongezeka. Unafikiri je, maasi yakiongezeka Mungu anafurahi? Eh? Kwa hiyo maana yake nini? Hasira ya Mungu inazidi kuongezeka pia. Kadiri walivyomchukiza Mungu ndivyo Mungu naye alizidi kuwakasirikia. Kwa hiyo nyakati hizi huenda zikawa ni nyakati pia za hasira kali ya Mungu, kubwa ya Mungu kwa ajili ya watu huku duniani. Hasa yamkini watu wateule hawa wanapokosea ambao waliagizwa vizuri, hasira ya Mungu inawaka zaidi juu yao. Na nisikia vizuri? Sasa ni muhimu tukumbushane, tuambie tena tena, kwa sababu masuala haya ya dhabihu na sadaka na ibada na utumishi wetu kwa Mungu, kadiri siku inavyozidi kwenda, watu wanavunjika mioyo, watu wanachoka, watu wanakuwa hivi ama wanakuwa vile, hawana appetite tena, ni shida, mambo yanaharibika. Kwa hiyo tunataka kurejea kuangalia hasa Mungu anasema nini. Tusome sasa maandiko pale kwa haraka. Unaweza kusoma upande huu, unaweza kusoma upande huu, hakuna shida. Angalia pale. Wakati huo ni namna gani?
Itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru.
Hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ambacho nafanya nini?
Ninachowaamuru.
Kila kitu ambacho nafanya nini?
Ninachowaamuru.
Mtaleta nini?
Kila kitu.
Mtaleta nini?
Kila kitu.
Mtaleta nini?
Kila kitu ninachowaamuru.
ambacho Manake kuamuru sio kuomba, kuamuru sio mjadala. Kuamuru yani ukiamriwa ni amri. Zaka ni amri, sadaka ni amri, ibada ni amri, sadaka za kutekeleza ni amri, matoleo ni amri, kushukuru Mungu ni amri. Ndugu zangu, ni amri. Nakaa kimya huko duniani, ni amri.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine amri, kama usingependa kuamrishwa, tutakuamrisha tena kwa bidii na kwa ukali wa kutosha, kwa kuwa ni amri. Amri, amri, amri. Hivi amri, hivi amri, amri ina sauti gani? Amri ina sauti gani? Nafikiri kama kwa amri haina sauti ya upole, amri haina sauti ya kuombaomba, amri haina sauti ya unajua unajua. Amri ina sauti kali.
Amen.
Na nisikia vizuri?
Amen.
Ukisikia amri, amri haiji kwa upole, amri inawaka moto, kwa sababu nyuma yake kuna hasira kama kukosea, nyuma yake kuna adhabu kama ukisipokwenda sawa sawa. Amri ndani yake imeficha mambo, ni kali. Amri ni adhabu imebeba nyuma yake kwa wale ambao hawatatenda. Kwa hiyo nilizo waamuru, ninazo waamuru, sadaka, kila matoleo namna gani ninayo waamuru, ni amri. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Mama ndugu yako ni amri.
Ni amri.
Na bado ni amri. Sasa wakati mwingine amri ya Mungu haijabakia tu pale. Amri ya Mungu itaonekanaje huku ndani? Itaonekana amri ya Mungu imepewa kudhihirishwa na kanisa na watumishi wake duniani. Na nisikia vizuri? Wewe unayo amri, maana nimewapeni amri. Hii amri sio tukanyaga nyoka na nge na mambo kama hivyo is okay. Lakini neno la Mungu ni amri kwetu. Tunayo amri. Ukiwa na neno la Mungu una amri ndani yako. Kwa hiyo hata namna ya kuzungumza hatuongei kama watu wanyonge hivi. Angalia Yesu wakati akihubiri Injili na kufundisha, watu walishangaa. Moja ya mambo walioshangaa, wasema huyu, wakashangaa vipi? Mbona anafundisha kama mtu mwenye mamlaka? Tunajua tumezoea walimu wetu wa dini kule wana wewe unajua, lakini mbona anafundisha kama watu wenye mamlaka, kama mtu mwenye mamlaka, kama mtu mwenye amri? Ndio, neno la Mungu linakuja si kama mjadala, no negotiation, kwamba tukatujadili tuone kushoto ama kulia. Ni amri likija kwetu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Lina nguvu ya kufanya, ni amri. Likituma kufanya, kuponya ni amri. Lazima uponywe, ni amri.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kama limetumwa la kukubariki wewe, neno la Mungu ni amri. Hakuna atakayezuia usibarikiwe, kwa kuwa ni amri. Haliji kwetu kama linakuja likiwa amri. Ina nguvu ya kuponya, na nguvu ya kufungua, na nguvu ya kubariki. Palipofungwa panafunguka kwa amri kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Palipozibwa panazibuka, ni amri.
Amen.
Ni agizo la Bwana, ni amri. Tunabeba amri.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nasema tuna amen, amen. Kwa hiyo huko unapeleka nini huko?
Amen.
Huko peleka sadaka, sio?
Ndio.
Sadaka zenu za kuteketezwa nimeamuru, dhabihu zenu pelekeni huko, ni amri. Na zaka zenu pelekeni huko, na sadaka zenu za kuinuliwa ya mikono yenu pelekeni huko, na nadhiri zenu. Sadaka ya namna gani ya mikono yenu? Ndio umebeba saizi, umebeba nini, usiko mfukoni, sio kwenye bahasha yako nini? Okay, za mikono. Na nadhiri zenu pelekeni kule. Aha, zote zile teule mtakazoziweka kwa Bwana, tunaweka nadhiri, tunaweka ahadi, tunaweka hizi, tunaweka. Na ndio maana tunapeleka kule ambako Bwana amepachagua. Amen.
Amen.
Mahali Bwana amefanya nini?
Amepachagua.
Amepachagua. Sio kila mahali, narudia tena, sio kila mahali kwenye hii dunia, sio kila madhabahu, sio kila mahali. Kuna mahali Mungu amepachagua.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na lazima tuhakikishe niko mahali gani.
Amen.
Hatuendi tu hivi hivi, sio tu kila njia. No, njia ni moja tu. Yesu ni njia, kweli na uzima.
Amen.
Watu waende kwa, ni moja tu, iko njia.
Amen.
So sio kila njia. Oh, kuna mtume kule, kuna nabii kuna wote wawepo hao sawa tu. Iko njia moja tu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ili ifanikiwe lazima nijue hiyo njia, nihakikishe niko kwenye hiyo njia.
Amen.
Mahali gani nilakishe, ni mahali gani Bwana amepaamuru niende kule. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana akubarikie leo kwa kufika kwa nyumbani Bwana mahali hapa.
Amen.
Lakini hii ingehitaji umakini. Tupo kama sometimes nimesema mambo mengi huharibika siku za leo kwa sababu watu hawako makini. Wako makini kwenye mambo yao mengine dunia, lakini kwenye mambo ya kiroho hawako makini. Wanakuwa na mawazo haya na yale, wasikia please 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 please, mambo haya ni umakini. Haraka haraka, Leviticus chapter number 16.
Amen.
Oh, Leviticus ni kitabu gani kile? Walawi sura 16:31. Lawi 16:31. Lawi 16:31. Twende kwa haraka hapo kwa sababu nataka utambue mambo vile yalivyo. Ukiona sometimes ninakukimbiza mchaka mchaka na kupeleka speed speed, kuna watu na kama hey, pastor na kwa kwaje? Niko hivyo kwa sababu najua kwa nini iwe hivyo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengine hawapendi kuhimizwa kwa sikilizeni, mwambie ndugu yako nitakuhimiza na kukukimbiza mchaka mchaka ufike kwenye lengo la Mungu Mwenyezi.
Nitakuhimiza na kukukimbiza mchaka mchaka ufike kwenye lengo la Mungu Mwenyezi.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kwambia mimi usinifuate fuate, ambia kama utakufuata fuata nenda kaburini. Huko wafuatani fuatanagi huko. Waenda mwenyewe hata kama unampenda, waenda mwenyewe tu. Yaani wanakuacha hata nataka nini? Kama hutaki kufuata fuata, hutaki kuambiwa, hutaki kuelekezwa, please makaburi yapo. Tafuta wako haraka haraka, inzama ndani. Ila hapa duniani tutapelekana speed speed, maana wakati ni mbaya, saa ni mbaya, dunia ni mbaya, mambo ni mabaya, hatuwezi kukuachilia ukapotea.
Amen.
Tutataka twende pamoja. Mshangilie Bwana kwa kuwa Bwana amekusudia twende pamoja. Imeandikwa muonyane. Sasa ukinionya unaona usinionye, tunaonyana, tunaambiana. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaelekezana, tunatiana moyo. Mwambie ndugu yako, hebu tufanye vizuri. Sauti yako haijatosha hapo.
Hebu tufanye vizuri.
Ongea vizuri na mimi nikusikie huku.
Hebu tufanye vizuri.
Niambie na mimi pia tufanye vizuri.
Na wewe ufanye vizuri.
Tufanye vizuri.
Na wewe ufanye vizuri.
Amen, amen, amen.
Amen.
Hebu niambie tufanye vizuri.
Tufanye vizuri.
Niambie mimi huku sasa na mimi nataka kuambiwa.
Fanya vizuri.
Niambie mimi nifanye vizuri.
Na wewe ufanye vizuri.
Fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Mchungaji, fanya vizuri.
Mchungaji, fanya vizuri.
Na mimi nasema fanya vizuri na wewe fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Wote tufanye vizuri. Mungu anafanya vizuri.
Amen. Amen.
Tukae makini na mambo ya Mungu.
Amen.
Sema tufanye vizuri wote.
Tufanye vizuri wote.
Angalia pale mambo ya Walawi. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajinyima. Ni amri ya milele. Upande huu unasemaje? Ni hivyo hivyo. Hey, ni sabato ya raha ya namna gani?
Ya makini kwenu.
Ya namna gani?
Ya makini kwenu.
Sema makini.
Makini.
Nini maana ya makini? Watu wako makini. Watu wako makini. Hauko makini na sadaka na ibada na mkao wako na nini. Umeenda wapi? Unafanya nini? Mungu ni Mungu makini. Mambo yake yanataka umakini mkubwa.
Amen.
Mwambie ndugu yako umakini unatakiwa.
Umakini unatakiwa.
Umakini. It shall be a Sabbath of rest unto you, and ye shall afflict your soul. Hapo maana yake kule kujinyima ndio kwa umakini. Kwamba hii niache kila kitu, inataka umakini. Kila kitu. Leave the, acha everything, acheni. Inataka umakini. Acha kuwaza nyumbani kwako, acha kuwaza mambo mengine, acheni mambo mengine, futeni akilini, acheni kabisa mambo ya mlo mlo, funga matumbo yenu. Ni ibada ya umakini.
Amen.
Imeeleweka vizuri?
Amen.
Weka umakini, mwambie ndugu, tuweke umakini sasa.
Tuweke umakini sasa.
Angalia andiko lifuatalo kwa haraka sana because 23:36, kitabu hicho hicho. Twende kwa haraka. Kitabu hicho hicho 23:36. Leviticus chapter number 23 Verse number 36. Very fast by the way. Kama ilivyo hapo. Mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku ya saba. Siku ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamtolea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa namna gani?
Wa makini.
Upi?
Huu
Oh. Ni mkutano wa namna gani?
wa makini.
Nyinyi mnakutanika vipi? Are you serious? Mambo ndugu yako uko makini? Nimekuja tu, nimekuja tu, nimekuja tu. Are you serious? Kwamba uko mahali gani pale? Na sadaka zako unabeba tu, unapeleka tu, zipi? Are you? Mambo haya ni mambo ya umakini. Usinione nikikukimbiza mchaka mchaka time, kuna kweje hapa, kuna watu wako very loose because so hatuwezi kuivisha mambo tukiwa loose kiasi kile. Ndugu zangu, haiwezekani. Haiwezekani. Maombi ni mambo ya umakini. Dua ni mambo ya umakini. Ibada ni mambo ya umakini. Nidhamu ya kutosha, heshima ya kutosha, uzingatiaji wa kutosha. Hatuzingatii tunapokuja kwa Bwana na sadaka zetu na neno hiki na utumishi wetu. Haitupi, haituwashiwashi, haitukireketi hivi. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo nataka jambo jipya hapa.
Katika jina la Yesu, kuanzia leo nataka niwe hapa.
Mpe Bwana shangwe vizuri. Numbers, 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 Hesabu 29, Hesabu 29:35. Twende kwa haraka. Nikubebeshe haya maandiko ya umakini yakae na wewe, kuanzia pale uanze kujua kabisa chochote kwa Mungu kunatakiwa umakini. Mimi kama msimamizi wa mambo ya Mungu, kwa kweli vile unanijua na vile nilivyo, basi ndio hivyo hivyo, yani sitapenda mambo kama yale yamekaa kaa hivi. So wakati wote nitakuwa niko hey, inakuwaje inakuwaje mpaka itakapokuwa sawa. 29:35. Okay, iko pale. Tena siku ya ngapi?
Ya nane mtakuwa na kusanyiko la makini sana
Mtafanya nini? Kusanyiko la makini sana, hamtafanya kazi yoyote kwenye nafsi Kumbe nafsi zinafanyaga kazi.
sana zenu.
Waambie nafsi yangu, acha mambo yako ya kishetani, achilia hayo mambo. Nafsi usifanye kazi, nafsi usifanye kazi. Yako ni moja tu, kuwa makini. Amen.
Amen.
Katika kusanyiko hili, tena kusanyiko la makini sana.
Sana.
Pale tumeona ni mkutano wa makini huu.
Huu.
Popote mkutanikapo, usione tu tumekutanika tu hivi hivi tu, kijingajinga tu, kidini dini tu, kiibada ibada tu, kikawaida kawaida tu. No, kuna mambo ya makini mbele za Bwana.
Amen.
Ninyi mkiweka umakini, mtazifanya mbingu ziwe serious kuhusu ninyi hapo.
Amen.
Kuna watu makini duniani, tupeleke mambo makini kwao.
Amen.
Lakini kama tuko vurugu vurugu, nani asiye makini apewe kitu makini? Nani duniani huko? Hamna. Yeyote aliye makini atapewa kitu makini.
Amen.
Yeyote ambaye yuko perfect atapewa kitu perfect. Kila mmoja sawasawa na heshima yake atapewa.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Sawasawa na vile ulivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima kuwa na namna ya umakini. Mambo ya Mungu yanataka umakini, sio vurugu vurugu tu. Kuvaa kwako kunataka umakini. Unavaaje sasa? Ah, bwana tu nimetokezea tu, hamna shida tu. Hakuna mambo kama hayo. Kila jambo litembee katika umakini, katika uangalifu mkubwa.
Amen.
Na nisikia vizuri, haya ni makusanyiko ya Mungu yangetaka watu makini, kwa kuwa ni kusanyiko la makini.
Amen. Amen.
Serious. Watu makini, watu ambao ni understandable, watu ambao wametuliza akili zao, nafsi zao. Tulieni, nafsi tulia, nafsi tulia, acha kukimbia kimbia barabarani, tulia hapa. Bwana akamwambia Musa, siku ya tatu panda juu mlimani, ukifika huku juu hudhurisha nafsi yako kwangu, isizagae zagae kule duniani kwa binadamu wengine huko, sijui kuna nimewacha watu huko, nafsi yako ijae kwangu hapa, hakuna kazi nyingine.
Amen.
Nafsi yako ihudhurie, nione hapa. Nafsi yako nione hapa.
Hapa.
Siku kama hii ya leo, nafsi yako ionekane mbele za Bwana.
Amen.
Lakini ajabu itakuwa ni kwamba sasa yuko barabarani, yuko mtaani, inawaza hiki na kile, akili yako hamtafanya kazi. Nafsi yako itafanya kazi nyingine, itatulia kwa Bwana. Tafakari za Mungu. Amen, amen.
Amen.
Rejea nyingi za Mungu. Umakini. Watu wakiwa makini watafanya vitu makini huko duniani.
Amen.
Hawatafanya fanya tu, halafu wataamua mambo katika hali ya umakini. Kwa kuwa ni watu makini, mambo yao yote yatafanywa katika hali ya umakini.
Amen.
Oh, nimechagua, wakichagua ni katika umakini. Amen.
Amen.
Wakiamua kutafuta ni katika umakini. Hawachukuchukui tu. Wako makini, watakuwa na maamuzi makini.
Amen.
Sio waga na kwaga vipi kule. Lakini nafsi yako isikimbie huko na kule. Jina Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Nyakati wa Pili 7:9. Andika kwa haraka haraka. Tunakwenda kumtolea Mungu mahali pale Bwana apachagua. Mambo haya yanataka umakini. Tunapohusika na ibada ingetakiwa umakini. Sema katika jina la Yesu sasa ninakuwa makini.
Katika jina la Yesu nakuwa makini.
Angalia pale. Angalia pale Nyakati wa Pili 7:9. Nani mtu yuko hapo? Nyakati wa Pili 7 ngapi? 9. Aha. Angalia pale. Soma 1 2 3 twende.
Siku ya 8 wakaita kusanyiko la makini, kwa maana waliadhimisha kuitakasa madhabahu siku ya 7 na sikukuu ya siku 7.
Aha. Hey! Siku ya 8 baada ya hapo, siku ya 8 baada ya hapo, wakaita kusanyiko la makini. Sema kusanyiko la makini.
Kusanyiko la makini.
Baada ya siku 7 za kutakasa madhabahu, imejengwa kwa jina la Bwana, imewekwa wakfu.
Baada
Kusanyiko la makini siku ya 8 wanakusanyika watu makini. Jamani, jamani, ni makini. Kila mmoja awe makini, mioyo yote imerudi kwa duniani. Huku hakuna mtu anazagaazagaa, wote wamerejea, wote wako mbele za Bwana. Mwambie ndugu yako changamka wewe.
changamka wewe.
Wote akili zao hawako duniani tena, hawapo. Jamani, kuna wakati hatoki kuwepo hapa kila saa. Kama leo hivi, leo usibaki huku. Tunasafiri, tunaenda. Hatuko siku zote huku. Mwambie ndugu yako, unajua hatupo siku zote huku.
Unajua tuko siku zote huko.
Nafsi yako haipo. Ukitafuta huku na kule haipo. Labda tutaipata kwenye biashara zake, labda anawaza. Wakizungukia kule haoni nafsi yako. Labda tutaipata kwenye kazi yake huku, labda kidogo leo yuko lakini nyumbani mwa Bwana. Leo ameenda ibadani, madhabahuni kwa Bwana, lakini leo tutembelee kazini, labda kuna yani unaweza watu wakakutana, yani pepo anaweza kukutana na nafsi yako sokoni size. Ila uko hapa, ila nafsi yako iko wapi? Bado inasaga, maana hiyo bado haijaenda hiyo. Haijahama hapa duniani. Bado iko sokoni. Kokote itakako tafutwa nafsi yako leo isionekane huko.
Amen.
Labda ni kwenye biashara kubwa, labda ni kwenye mradi fulani unatafakari, mradi wangu nikitoka hapa, labda ile kazi, labda ile jambo kwa kesho, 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 kesho. Yaani huko Dar es Salaam kwenye maduka unaweza kuchagua labda kesho naweza, yaani huko ndani ya basi kwamba nitapanda basi gani. Sio hapa saa hizi. Nafsi yako isionekane iko kwenye basi, isionekane iko kwenye booking service, namna gani mnasema, isionekane sehemu gani, isionekane huko unafanya booking ya nini ama nini, isionekane kule. Leo hii hatupo duniani, tuko mbinguni.
Amen.
Watatusaka kila mahali, hawatatuona.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nafsi yangu imeenda.
Amen.
Kwa nini? Makini, umakini tutakao kupeleka mahali fulani. Mshangilie Bwana kama umeelewa sawa sawa. Nehemia 8:18. Nehemia 8:18. Nani yuko hapo kwa haraka haraka? Andika haraka. Nakupa mambo ya umakini kwa haraka. Hii tunapokwenda kufanya mambo ya Mungu, please weka umakini. Sadaka, matoleo, dhabihu na nini, mambo yote haya huku duniani tufanye katika umakini. Ni Tumefika.
Na mkutano wote wa watu waliorudi kutoka nchi ya uhamisho wao wakatengeneza vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo. Maana tangu siku za Joshua mwana wa Nuni hadi siku ile wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Pakawa na furaha kubwa sana
Wakawa na furaha kubwa.
sana.
Manake ilikuwaje hapa? Ilikuwa ni siku ya umakini. Mstari wa 18 unasema nini? Wakawa na furaha sana. 18, 18 nasema nini? Sasa 18 pale. Angalia tena tena,
Tena siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu.
siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Wakafanya sikukuu muda wa siku 7, na siku ya 8 palikuwa na kusanyiko makini kwa ilivyoagizwa.
Wakafanya sikukuu siku 7, na siku ya 8 kusanyiko la makini kama ilivyoagizwa. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Kama ilivyoagizwa, wakafanya kusanyiko la makini. Kuna makusanyiko makini, watu wa Mungu. Sema Yesu nisaidie mimi nisichanganyikiwe duniani huko.
Yesu nisaidie mimi sichanganyikiwe duniani.
Sasa naambia niko tu ngoja kidogo, niko dakika mbili tu, ibada dakika mbili tu. First tunasema ibada dakika 0 tu. Nitakuja tu, nampa promise mtu size. Subiri niko ibadani, vipi saa ngapi? Dakika 0 tu. Alafu naingia tena ibada tunakaa tena. Umekaa tena hapo pia ibada. Mchungaji saa ngapi atamaliza hapa mchungaji? Maana dakika 0 na miadi fulani. Kweli upo mbinguni au uko duniani? Yaani wewe ungepanga tu kule kule ukakatiza hapo ukaenda kule. Kunataka umakini hapa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu angewajibu, angewapa watu gani ambao sio makini? Sema kwa jina la Yesu leo na kuwa makini hapa.
Jina la Yesu leo nakuwa makini hapa.
Lakini Lamentation, Maombolezo 2:6, nani huko? Mtaomboleza. Maombolezo, Lamentation, Maombolezo 2:6. Kimbia, kimbia, kimbia. Ni makimbize mchaka mchaka, haraka haraka, very fast, very fast. Nani yuko haraka? Nani yuko haraka? Maombolezo, angalia pale. Naye ameondoa nini?
Maskani yake kwa nguvu,
Aha. Naye ameondoa maskani yake kwa nguvu, kana kwamba ni ya bustani tu. Ameziharibu sikukuu zake. Bwana amezisahaulisha katika Sayuni sikukuu za Sabato, naye amewadharau. Naye fanya nini?
amewadharau
Mfalme na kuhani katika hasira yake. Mstari wa 7. Bwana ameitupilia mbali nini?
madhabahu yake
Amepachukia patakatifu pake. Mmefanya shida. Ameondoka shingo upande. Amezitia katika mikono ya hao adui kuta za majumba yake. Amewachapa. Sasa kwa jinsi hiyo, pote na kwa pote, mji huu ni mji wa hekalu langu, ni mji wa madhabahu yako. Kwa sababu ya makosa yenu, adui watakuja hapa, watawapiga hapa, watapiga hapa, watawateka hapa, mtaondoka, japokuwa ni mji wangu, pana madhabahu lakini sasa no way out because mmechafuka ninyi, hata madhabahu pia yangu mmeichafua, mambo yangu ya makini yote mmeyadharau dharau namna ile pale. So wamepiga kelele ndani ya nyumba ya Bwana kama sikukuu. Lakini ya namna gani? Ni zile za umakini. Wakapiga kelele, wakalia, wakaoni kama kwenye siku za kuwa makini. Akaambia hamna, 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 hamtanifaa kabisa, hamtanifaa kabisa. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Nasimama imara, nasimama imara kushindana na kila roho isiyo makini.
Nasimama imara, nasimama imara kushindana na kila roho isiyo makini katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Nasimama imara kushindana na kila mpango wa kuzimu.
Nasimama imara kushindana kila mpango wa kuzimu kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Nasimama, nashindana na kila roho iletayo ujinga, iletayo upumbavu, iletayo hadaa, iletayo kejeli kwa jina la Yesu.
Nasimama, nashindana na kila roho iletayo ujinga, iletayo upumbavu, iletayo damu, iletayo kejeli kwa jina la Yesu.
Kila roho isiyo makini ninaikataa sasa.
Kila isiyo makini ninaikataa sasa.
Simama kwa miguu yako haraka, tayari umwambie Bwana, Naweka umakini. Oh Jesus. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kwa
Na kuabudu
katika umakini wote Bwana,
kuabudu
ninakuabudu Mwokozi.
Yesu.
Ninapokujia kwa matoleo haya,
Baba, sifa za moyo
nainua dhabihu hizi mbele zako Bwana,
kuabudu wewe
matoleo mbalimbali
kuabudu,
mahali pale umepachagua.
kuabudu
Na kuabudu na kuabudu. Oh, sifa ni kweli Mwokozi Yesu. Baba Yesu, katika umakini, katika umakini mwabudu Bwana. Unastahili Bwana. Hapa nimejinyima, hapa nimefunga, nafsi yangu imegeukia Bwana. Nakuabudu, nakuabudu, wastahili.
Sifa moyo
Ah, ah,
na kuabudu,
yeah, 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 yeah.
kuabudu,
Yeah, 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 yeah.
kuabudu,
Yeah, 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 yeah.
e Mungu
Yeah, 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 yeah.
kuabudu,
Yeah, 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 yeah.
Yesu,
Wastahili Baba.
moyo
Oh,
na kuabudu,
ah, yeah.
ni kuabudu, na kuabudu,
Oh, yeah, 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 yeah.
e Mungu kuabudu, Yesu.
Thank you Jesus. Mungu mwema, siku ya uchumi imefika. Hapa tuko makini. Wewe umezungumzia habari ya uchumi, habari ya utajiri na mafanikio. Bwana, umekuja katika umaskini wako, si tuwe matajiri. Ingawa ulikuwa tajiri, ulifanya umaskini kwa ajili yetu. Kwa jinsi Bwana umetutoa katika umaskini. Hakuna aliye maskini wa kukosa baraka za kwako, kwa kuwa kila aliye kwako amebarikiwa. Yeyote aliyeingia malango na nyua ya kubarikiwa, huyo hasomi umaskini tena. Haijalishi ameingiaje sasa, lakini Bwana, kwa kuwa yu ndani yako, huyo hasomi tena umaskini. Nembo na mihuri ya umaskini imeng'olewa kwa kazi ile ya msalaba, kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Ile laana imeondolewa. Watu wako tumebarikiwa, na kutoka katika baraka hizo, Mungu Mwenyezi, twaleta zaka, sadaka mbalimbali, na miili yetu iliyobarikiwa inakuwa dhabihu kwako iliyo hai takatifu.
Toleo kuu kabisa na la kwanza, toleo lenye heshima, lenye kuleta neema kwa kila toleo lolote linginelo lishikwalo kwa mikono yetu likiletwa katika madhabahu yako. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, hii ni saa ya umakini. Mbingu ziko makini kufungua milango na kuachilia ile baraka na neema. Mbingu ziko makini kuwasapoti watu wako duniani, kulisapoti kanisa lako duniani kwa namna yoyote, kuiondoa aibu iliyosoma kwa miaka mingi. Hii ndio saa ya ajabu ambayo Mungu anaifanya kwa ajili yetu. Yeyote aliye chini ya uvuli wa giza la mauti, mambo yanakufa kufa, mambo hayasongi mbele, mambo ya kaitimamu, kwa jina la Yesu Kristo, uvuli ule wa mauti unakwenda kuondoka, giza la mauti unakwenda kuondoka. Yeyote aliyekamatwa kwa faida za malango ya kuzimu, kwa faida ya kuzimu, ninaibatilisha hiyo faida ya kuzimu kwa jina la Yesu. Kuzimu hautakaa na faida. Wewe ni wa hasara juu ya hasara katika upotevu wako. Wana wa Mungu wamekombolewa. Hakuna mlango wa adui utakaotawala juu yao. Hakuna roho za adui zitakazowamiliki watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Kila aliyechukuliwa mateka anarejeshwa, kwa kuwa hana asili ya huko umatekani, ana asili ya nyumbani. Kila aliyebebwa mateka anarejeshwa kwa mamlaka, anarejeshwa kwa jina la Yesu. Rejea haraka na kuita, rejea uliyetekwa, njoo nyumbani katika jina la Yesu, kwa mamlaka iliyokuu. E Bwana Mungu mwema, toleo hili lililokuu mbele zako linakwenda kufungua kila mahali, kila pahali, kila kona, kila sehemu, kila mtu kwa jina la Yesu. Asante Mungu mwema, kwa kuwa tunaungana katika utoaji wako, tunaungana katika dhabihu yako msalabani, tunaungana katika toleo kuu, e Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako Mungu itembee pamoja na sisi na watoto wetu na uzao wetu, sisi na baada ya yetu. Mungu mwema, neema yako ikawe juu katika jina la Yesu ya watoto wetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kusiweko laana itakayotembea kwamba imepita kwa mababu ipite na kwetu kuelekea. Hapa ni mwisho wa laana, tumekombolewa kutoka hapa. Uzao wa baraka unaanza katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwapate watumishi wako wote waliokuwepo kwa dhati, walioweka umakini, na hawa wanaonekana mbele zako. Hao ndio waijie madhabahu yako, hao ndio wamekuja waonekane mbele zako Bwana, na ya kwamba Mungu waone mahali pale umepachagua, waonekane, waonekane, pakawa ni lango la kuonekana kwao katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Asante Mungu mkuu, tunapoijia madhabahu yako sasa kwa matoleo mbalimbali, zaka, sadaka, naam, na matoleo mbalimbali ambayo Mungu mwema mioyo yetu inapenda kufanya, sadaka za shukurani za kila namna. Bwana Yesu, tenda jambo, maana Bwana inafika mbele zako. Ni pale mahali Mungu umepaweka jina lako likiheshimiwa. Roho wa Mungu, Roho mwenye uweza, umetufanya kwa wahudumu wa patakatifu pako. Sisi tujao na kuliita jina lako mahali hapa. Umetutakasa, umetuosha, umetuita, umetufinyanga, umetuweka vizuri. E Bwana, kila moyo mbovu usio na sehemu ya kukaa na kuishi na kudumu katika maisha ya kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu. Amen.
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 Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Kwa heshima na kwa kichwa tuikalie madhabahu ya Bwana sasa kwa matoleo yetu. Na watoto wako.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe ndugu, utamtumikia nani?
Mikono yako juu watu wote. Mungu mwema, tunakushukuru. Asante kwa neema kuu. Umetupa kibali cha kuwepo hapa. Kwa bidii nyingi, Bwana, umetukusanya. Nasi tumekusanyika tukijua ya kwamba Mungu unatenda yaliyo makuu kuliko tunavyowaza. Asante kwa kuwa Bwana ni majira mengine. Neema iliyo kuu umetupa kutembea nayo katika mwezi wa kwanza. Umetupa kuteka nyara katika shughuli zetu mbalimbali. Umeifanya mikono yetu kuwa imara katika kukamata na kushikilia nyara ambazo Yesu umezitaabikia. Asante Mungu, baraka zile ambazo ulizitaabikia kwa msalaba. Aha, umeipa mikono yetu kuwa na ujasiri, kuwa na nguvu. Hata leo tunakiri mbele zako kwa kuleta zaka zetu ya kwamba Bwana umetubarikia, Bwana umetembea na sisi, Bwana umetuongoza. Tunakiri, yes, tunakiri mbele zako Bwana, ndio, pamoja na changamoto mbalimbali, Mungu, sisi tuko juu ya aina ya changamoto zote. Umetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Nasi tunatangaza kwa bidii nyingi leo ya kwamba Bwana hakika umetubarikia. Nasi katika umakini, katika umakini, katika umakini, katika umakini tumekutumikia kwa matoleo hayo yote katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa neema kuu ile umeifanya. Kwa utukufu mwingi, Bwana, umetubarikia na kutuinua sana. Naam, majira haya mwezi wa pili tunakiri nguvu zako tena kusonga na sisi kwa namna ya kipekee. Haitakuwa kama jana. Leo umeipa neema nyingine. Mwezi wa pili umeupa neema nyingine. Hapa tunatembea kwa nguvu nyingi kusonga mbele. Sema watu wote katika jina la Yesu. Watu wote katika jina la Yesu. Mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili. Sikia ewe mwezi wa pili, hautabeba umaskini kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu. Na ukunguta umaskini, na ukunguta kushindwa, na kunguta kila kisichofaa. Mwezi wa pili unabeba uheri, unabeba utajiri wangu kwa jina la Yesu Kristo. Natembea katika mafanikio na si vinginevyo. Natembea katika kushinda na si vinginevyo. Kwa mkono wa nguvu wenye kuteka nyara kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema ya Bwana, kwa mkono wa Mungu mashariki ninateka nyara, kwa mkono wa Mungu magharibi ninateka nyara, kwa mkono wa Mungu kusini nateka nyara, kwa mkono wa Mungu kaskazini ninateka nyara, kwa jina la Yesu. Kwa mkono ulio hodari, kwa mkono wenye nguvu unafikia mahali, nami nanyosha mkono wangu ufikie mbali kuchukua kila hazina ya baraka zangu kwa jina la Yesu. Nanyosha mkono wangu mbali kwa jina la Bwana, ninaenea kote, ninachukua baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitatembea katika unyonge, bali katika nguvu. Nami nakiri ile baraka yangu, nimebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubarikieni. Bwana awape neema ya kushinda na kufanikisha mambo yenu yote katika jina la Yesu.